Graduating on in November.
Kundi la kwanza litafuzu mwezi wa Novemba ambao unakuja,
And we are looking forward to train many, many, many others.
na tunatarajia kufundisha wengi na wengi zaidi.
But even before we have the mission school, we prepare to train missionaries to send them.
Lakini kabla tuanze chuo cha umisheni, tulikuwa tunaandaa watu na kuwatuma.
We have around 60, our national church has around 60 couple missionaries
Tuko na watu takribani 60 ambao wanajifunza umisheni,
in African countries, even in Europe and United States.
na katika nchi kadhaa za Afrika na hata kule Europa na hata Amerika.
We need more and more and more.
Tunataka tufanye mengi na mengi na mengi.
Amen.
Amina.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Maybe next time it will be your turn to come to West.
Labda wakati ujao itakuwa ni wewe uende kule magharibi mwa Afrika
And yes, so that we will have fellowship together. To learn French.
ili tuweze kuwa na ushirika pamoja na hata katika lugha ya Kifaransa.
And your French will go beyond bonjour, go beyond comment ça va.
Utajifunza Kifaransa tu zaidi ya salamu na mambo mengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Men Fellowship Day.
Ushirika siku ya wanaume.
As I just arrived, Pastor Cassidy told me, this Sunday is Men Fellowship Day.
Mgeni alipofika tu mchungaji akamwambia Jumapili hii ni siku ya wanaume.
I say, I will say something on it.
Na nikasema nitaenda tu nijione.
The God of the Bible is a missionary God.
Mungu wa Biblia ni Mungu wa misheni.
God's mission is yes, the heart of God.
Umisheni ni moyo wa Mungu.
And mission is to have a mandate to do something somewhere else.
Na umisheni ni kupata hicho kibali kufanya kitu sehemu nyingine.
Mission is just about leaving your context to go to another place
Umisheni ni kuacha mazingira yako kwenda katika mazingira mengine,
with a mandate to do something.
ukiwa na kusudi la kufanya jambo.
And the God of the Bible is a missionary.
Na Mungu wa Biblia ni Mungu wa misheni.
When he created man,
Wakati alimuumba mwanadamu,
he even traveled from his heaven to the earth.
akasafiri kutoka kwake mbinguni akaja duniani.
Have you ever imagined the distance between heaven to earth?
Je, umetafakari kuhusu umbali wa mbingu na dunia?
It's a huge distance.
Ni umbali ulio mrefu sana.
But because he had a mission to do, he had something to do on the earth, he descended.
Lakini kwa sababu alikuwa na kusudi la kufanya duniani, ikabidi ashuke.
That mission.
Ilikuwa tu ni umisheni.
And he wants us to do the same.
Na nataka nasi tukafanye hivyo hivyo, twende kwa watu wengine.
Go to the others. My key references, you can notice Genesis 1, 27 and 28.
Tunaweza rifaa katika hiyo Mwanzo
Genesis 1, 27, 28.
20, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, 28,
Genesis 2, 15 to 18.
Mwanzo 2:15 hadi 18.
That's the basic references.
Hapo ndipo tunaweza pata maandiko yanayozungumzia hilo.
After having created man and his own likeness and image,
Baada ya kumuumba mwanadamu kwa umbo lake na mapenzi yake, Mungu alimbariki mwanadamu.
God blessed him. And he and his plan, he wanted to see, a family where the knowledge of God will be taught.
Na mpango wa Mungu ilikuwa ni kuona jamii ambayo mambo ya Mungu yatafundishwa,
A blessed family that will be the basic of the work ahead to come.
familia ya Mungu ambayo itafanyika sehemu ya kufundisha au kufanya kazi ya Mungu.
And this blessing on the Adam's family have been taken to share with the other family that will come.
Hizi baraka ambazo Mungu alimbariki Adamu zilikuwa zishirikishwe kwa familia nyingine ambazo zingekuja baadaye.
And God's plan, he wants to create a world where living is very and happiness.
Mpango wa Mungu ukakuwa ya kwamba ni watu wakae katika maisha ambayo yanakuwa ni ya furaha,
not a troubled world that we knew today.
sio ulimwengu wa shida na tabu ambazo tunaziona leo.
But he gave them his word to be kept and to be obeyed.
Lakini akawapa neno lake la kuweka na vile vile kulitii.
He gave them responsibility to assume.
Akawapa majukumu ambayo wangeyafanya.
If I had a theme, a topic to give to this message,
Kama ingekuwa na kichwa cha kupeana ujumbe huu,
I would say that assume your responsibility and God's mission for you.
ningesema kwamba anza kufanya majukumu ya Mungu na vile vile kusudi la Mungu kwa ajili yako.
Just quickly, I will share some four thoughts with you.
Kwa haraka nitashiriki tu mawazo manne pamoja nanyi.
First of all, I will talk about men's position and in the family.
Kwanza nitazungumzia sehemu ya mwanaume katika familia
And I will talk about God's commandment inside the family.
na vile vile amri za Mungu ndani ya familia.
I will warn on the fact that we must watch over the false doctors and their teaching, the false teaching.
Na nitaweza kuwaonya tu dhidi ya wahubiri wa uongo na vile vile mafundisho yasiyo ya kweli.
And then I will talk about resisting temptation to fulfill our mission.
Na vile vile nitazungumzia jinsi ya kujizuia majaribu ambayo yanatuzuia kufanya umisheni.
The focus will be on men,
Mtazamo utakuwa kwa wanaume,
but including everybody, children and women and everybody.
lakini watu wote, kina mama pamoja na watoto na vijana.
Man he has a high position in the family.
Mwanaume ana nafasi ya juu katika familia.
In fact, he is the high priest for the family.
Yeye ndiye kuhani mkuu wa familia.
We need to coordinate all the spiritual life of the family together
Yeye ndiye anayeunganisha hali ya kiroho ya familia
to build a strong God knowledge family.
ili aweze kuileta familia ambayo ina ufahamu mzuri wa Mungu.
You know that the things are happening in the family before they transfer into the churches.
Mambo katika familia yawe sawa ili waweze kwenda katika kanisa.
If we have good families who know God and love God, we will have a strong church when we come together.
Tukiwa na mwanaume au baba ambao wana imani nzuri, tutakuwa na familia ya nguvu wakija kanisani.
But if the family is a weak family, the church will just reflect what the families are.
Lakini kama familia ni familia ambayo haina nguvu, kanisa vile vile litaonekana linakosa nguvu kutokana na hali ya familia.
So that's why every member should assume his responsibility, in the family.
Ndiposa kila mwanaume lazima afanye makusudi yake katika familia
In order to fulfill God's mission, God's purpose for them.
ili aweze kutimiza kusudi la Mungu kwa ajili yake.
Man is the pastor of the family.
Mwanaume ndiye mchungaji wa familia.
He needs to teach the family and help children, help his wife.
Inafaa afundishe familia na asaidie watoto, asaidie na mke wake.
Man should be the protector of the family.
Mwanaume inafaa awe mlinzi wa familia yake.
You know that the Bible in Ephesians 5,
Biblia katika Waefeso 5,
Ephesians 5, verse 25,
Waefeso sura ya 5 mstari wa 25.
Paul talked about being the head of the family,
Paulo anazungumzia mwanaume kuwa kichwa cha familia
to be able to gather everything and to direct, lead the family toward God's knowledge.
ili aweze kuunganisha kila kitu na aweze kuongoza familia wapate kwenda kwa Mungu.
But sometimes we fail to do it.
Na wakati mwingi wanaume tunakosa kufanya hilo.
It's a warning for us today.
Ni onyo kwetu leo.
This is a time to be reminded of our responsibility to home and the family,
Huu ndio wakati wanaume wa kukumbushwa ili tuweze kufanya majukumu yetu ya kuunganisha familia,
that we will build together with God a strong family to have strong churches to do mission.
ili Tutajenga kwa pamoja tupate kuwa na familia zilizo na nguvu ambazo zitafanya kanisa liwe na nguvu lipate kufanya umisheni wa kujenga makanisa.
The work God divided to give to each one, each member of the family, is not talking about superiority.
Ya kwamba neno la Mungu ambalo anagawa kwa kila mtu kwenye familia sio kuzungumzia kuhusu vyeo.
It's talking about responsibility.
Anazungumzia kuhusu majukumu.
So everyone has something to do. He is responsible for something.
Kwa hivyo kila mtu ana kitu cha kufanya na ana jukumu juu ya kitu fulani.
Number two, God's commandments inside the family.
Jambo la pili ni amri ya Mungu kwenye familia.
Before even God creates the woman, he gave the rules and the commandment to Adam.
Kabla Mungu amuumbe Eve, mwanamke, alipatiana majukumu na kazi kwa mwanaume ambaye alikuwa ni Adamu.
He was prepared to give all the knowledge what God had taught him and to the members family.
Alikuwa anaandaa ili aweze kupea mwanaume kila mafundisho ambayo yamempa Mungu ili aweze kuyapea wengine ambao wangekuja.
And as I said, he needed to repeat the law of God.
Na wengine wanasema kwamba tunahitaji kurudia hizo sheria za Mungu.
He needed to teach it,
Adamu alihitaji kufundisha hizo sheria, aweze kuziangalia na kuzizingatia
to watch over it, in order to protect all the family.
ili aweze kuilinda na kuitunza familia.
But Adam failed to do it.
Lakini Adamu alikosa kufanya.
That's why the mission of God is became more difficult.
Ndiposa kazi au kusudi la Mungu likafanyika kuwa gumu.
The time, before they fell into sin,
Ya kwamba kabla Adamu kuingia kwenye dhambi,
God was coming every day to exchange, to discuss with them.
Mungu alikuwa anakuja kila wakati kuzungumza pamoja na wao na vile vile kuangalia,
And the day the same God came, he came to look for them.
hadi ile siku ambayo Mungu alikuja kuwatafuta
He even called about Adam.
na akaweza kumuita Adamu.
Where are you?
Akamuita akamuuliza, uko wapi?
Because he was falling into sin, he was hiding somewhere.
Kwa sababu alikuwa ameingia kwenye dhambi, alikuwa amejificha mahali.
But God kept by coming to prepare them for mission because the population needed us to go.
Lakini Mungu alikuja kuangalia ili awaandae kwa ajili ya umisheni, sababu idadi ya watu ilikuwa inaongezeka.
That's important for men.
Hiyo ni muhimu kwa wanaume.
We must protect.
Lazima tulinde, lazima tufundishe na turudie neno la Mungu.
We must teach. We must repeat the word of God. You are so exhorted to have a time of prayer in your family
Uwe na furaha na kuandaa wakati wa maombi kwa ajili ya familia yako,
where you can exchange and talk together.
pale ambapo mnaweza semezana,
Share your faith with madam and children.
ushiriki imani yako pamoja na mke wako na watoto,
And this way you can build your faith
na kwa hivyo utaijenga imani yako
and accomplish God's mission for His glory.
na utafanya kazi ya Mungu au kusudi la Mungu kwa ajili ya utukufu wake.
Man failed to keep the command of God.
Mwanaume alikosa kuweka amri za Mungu.
That's the third point.
Hiyo ni hoja ya tatu.
Because after God, a false teacher
Kwa sababu baada ya Mungu kulikuwa na mafundisho au mwalimu wa uongo alikuja kwao
came to them to corrupt the word of God,
ili aweze kulichanganya neno la Mungu, kuwafundisha uongo.
to teach them lies, to detune them from God.
Akawaambia kwamba jiondoeni kwa Mungu,
But they didn't pay good attention.
lakini hawakushikilia sana makini.
Genesis 3, verse 1 and following
Katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza ukiendelea,
give us details
inatupatia kwa undani
how they fell into sin.
jinsi ambavyo Adamu na Eva waliingia kwenye dhambi.
Because this preacher, a Came after God
Kwa sababu kuna mtu ambaye ni mhubiri wa uongo alikuja baada ya Mungu aweze kulichanganya na kulifisadi neno la Mungu, akaweza kuwatoa kutoka kwa Mungu.
to corrupt the word of God took them from God. Unfortunately, they listened to him
Kwa bahati mbaya walipata kumsikiza na wakahadaiwa.
and they were deceived. They were deceived.
Wakahadaiwa.
When the family is deceived, the church is deceived.
Wakati familia inahadaiwa ama inadanganywa, kanisa vile vile linadanganywa.
And when the church is deceived, mission cannot be accomplished.
Kanisa likihadaiwa, hata umisheni hautaweza kukamilika,
Because you don't have any strength, any power to move forward.
kwa sababu hauna nguvu wala uwezo wa kuendelea.
That's what happened to the Adam's family.
Hilo ndilo jambo lililofanyika kwa familia ya kwanza ya Adamu,
By his approach, he made them doubt on the word of God.
ya kwamba shetani aliwafanya walitilie shaka neno la Mungu,
If God, when he said,
kile ambacho Mungu alisema.
was it, evil was speaking to the lady
Ni shetani alikuwa ananena na Eve
to sow doubt in her mind.
ili aweze kulitilia shaka mawazo ya Mungu.
But what is shocking in this context
Kile ambacho kinashangaza kwenye mtazamo huu
is that the head of the family was just nearby,
ya kwamba kiongozi wa familia ambaye ni Adamu alikuwa tu pale karibu
and he didn't assume his responsibility
na hakushikilia au kufanya kusudi lake
of protection to protect his wife and children.
aweze kumlinda mke wake pamoja na watoto.
He didn't assume it.
Hakufanya kazi yake,
So he just let the family fell into the hands of the
akaachilia familia yake, akamwachilia mwanamke wake aweze kupatana na adui,
to listen to the lie of Satan,
akasikiza uongo wa shetani
disobey the word of God.
na akakosa kulitii neno la Mungu.
I think that the men who are here today,
Na naamini ya kwamba wanaume ambao wako hapa,
our responsibility is increased.
jukumu letu linafanyika.
And God wants every man to assume his responsibility and his family,
Mungu anataka kila mwanaume afanye jukumu lake kwa ajili ya familia, kulinda familia,
to defend the family, to help the family, build a good spiritual family
kusaidia familia, kujenga msingi wa kiroho mzuri kwa ajili ya familia.
that will facilitate the work of the church.
Litasaidia kuendeleza kazi ya kanisa.
I don't know, in Africa here, everything is okay, but in my place,
Sijui labda nyinyi Waafrika mlioko hapa kila kitu kiko sawa, lakini kule ambako mchungaji ametoka
we are struggling of street children and many
wanang'ang'ana na watoto wenye mitaani
other difficulties.
na magumu mengine mengi.
The families are broken.
Familia zimevunjika,
But here you are still doing good, and we praise God for you.
lakini nyinyi naona mnafanya vizuri na tunamsifu Mungu kwa ajili ya hilo.
But watch over,
Lakini kila ambacho kiko
because the devil is everywhere, and he's traveling everywhere to spoil what was good.
hatuko sawa, kwa sababu shetani yuko kila mahali na anatafuta mbinu kuharibu.
We need to be very, aware of it.
Tunahitaji kulifahamu.
Genesis 3:6,
Mwanzo 3:6, jinsi ambavyo nilisema,
as I said, all the process, the time of discussion between Satan and Eve,
wakati wote wa majadiliano kati ya Eva na shetani,
you can never imagine that Adam was somewhere nearby.
huwezi amini ya kwamba Adamu alikuwa tu pale karibu.
And the verse 6 said that the woman ate the fruit and gave it to him who was with her.
Na mstari wa 6 unasema mwanamke akala hilo tunda na akampa vile vile mwanaume ambaye alikuwa pale pamoja naye.
He just Responsibility in order to assume it, refuse to assume it.
Adamu alikosa kufanya jukumu lake na akakaa tu akakosa kulitekeleza.
If each one of us assume our responsibilities, we facilitate the mission of the church.
Lakini iwapo kila mmoja wetu atafanya jukumu lake, tutaweza kutimiza kazi ya umisheni kama kanisa.
That's the purpose of God for every family.
Ndilo kusudi la Mungu kwa ajili ya kila familia.
Because the missionaries the church will use tomorrow, they will come from the families.
Wamishonari ambao Mungu atatumia kesho au kanisa wanatoka kwenye familia.
Other movements sent to us their sons and daughters to come here to be missionaries.
Watu wengine wanatusihi watoto wao na wabinti zao waje hapa waweze kuwa wamishonari.
To my place, the missionaries, American missionaries came there in 1921.
Kule Burkina Faso mishonari wa kwanza alikuja mwaka wa 1921.
We celebrate our centennial some 3 years ago.
Tulisherehekea anniversary ya miaka 100, miaka tu michache ambayo imepita.
These people were from families,
Watu hawa walitoka kwenye familia, walitoka kwenye makanisa, walikuwa wamejiandaa vizuri na kumtii Mungu.
from churches, well prepared, and the fear of God, filled with the Holy Spirit
Walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu,
to bring the good news to us.
ikawafanya watuletee habari njema.
We need to pay back.
Tunahitaji kuwalipa.
We need to pay back.
Tunahitaji kuwalipa.
Acts, I think 10:35 said that it's better to give than to receive.
Matendo ya Mitume 10 kwamba inasema ni vizuri kupeana kuliko kupokea.
There is more blessing by giving.
Inakuwa baraka sana kwa kutoa.
We receive and now we need to give back.
Sisi tulipokea na sasa tunahitaji kurudisha.
So our work in the families is very, very important
Kwa hivyo wanaume, kazi yetu kwenye familia ni ya muhimu sana,
to prepare a good knowledge of God in our families and bring them to the churches.
kuandaa ufahamu mzuri wa Mungu kwa familia yetu na uweze kupeleka kanisani.
Africa today, what we will call the epicenter of Christianity is now in the South.
Afrika leo tukisema kwamba pale ambapo tuna Ukristo ambao unaanzia ni kusini mwa Afrika.
It's only in our context that the churches are growing rapidly.
Ni katika tu mazingira yetu ya kwamba makanisa yanakuwa kwa haraka.
This is all the northern line from Latin America to Africa to South Asia.
Na hivyo ndivyo ilivyo kutoka kaskazini na magharibi na kusini kote Afrika.
All this line of the South
Mambo haya yote yanatoka kwenye kusini.
need to be wakened up
Yanafaa yaweze kuamshwa,
and prepare and send missionaries.
ambayo itafanya kuandaa watu na kuwatuma vile vile wawe wamishonari.
If we fail to do it, it means that something is going wrong in our families and our churches.
Tukikosa kufanya hivyo, inamaanisha kuna mambo hayaendi sawa kwenye familia zetu na vile vile kwenye kanisa.
Because the Bible states it clearly.
Kwa sababu Biblia inasema kwa wazi
You shall receive power,
ya kwamba mtapokea nguvu
Holy Spirit coming upon you.
Roho Mtakatifu akija juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu, mkianzia Yerusalemu, muende Yudea na Samaria na hadi sehemu zote za ulimwengu.
You will be my witness, beginning from Jerusalem to Judea, Samaria, to the remote part of the world. We cannot be sitting while God sent us to go.
Hatuwezi tu keti wakati ambapo Mungu ametutuma tuende.
And we have everything today.
Na tuna kila kitu leo.
Africa has, all the resources to do missions.
Afrika ina vitu vyote ambavyo tunahitaji kufanya misheni.
We have people.
Tunao watu,
We have resources, money.
tuna fedha na mahitaji yote, tuna mambo ambayo yanahitajika.
We have riches. People, others are coming here to convert our petrol and
Tuna madini, watu wanakuja kuchukua madini yetu, fedha, dhahabu na mawe mazuri.
Good stones. We need to use them for God.
Tunahitaji tuyatumie kwa ajili ya Mungu.
And some countries in Africa,
Na nchi zetu hapa Afrika,
up to 70% of the population are young.
70% ya watu wote Afrika ni vijana,
They are between, even less than 30 years old.
wako na miaka chini ya 30.
So we have people.
Tunao watu,
We have human resources.
tuna watu ambao wanahitajika kufanya kazi.
What we lack is vision, mission vision.
Kila ambacho tunakosa ni kuona maono,
But the Bible is clear to us.
lakini Biblia iko wazi kwetu
Let's take it seriously.
iwapo tutaichukulia kwa kumaanisha,
Because to whom it has been given much, it will be asked much from him.
kwa sababu kwa yeyote ambaye amepewa mingi atahitaji kutoa mengi.
I will finish by warning us about the temptation.
Na ninapomaliza nitazungumzia tu kuhusu majaribu.
We need to resist the devil temptation.
Tunafaa tukatae majaribu yanayoletwa na shetani.
There are three ways that has been described in Genesis where we read the Bible.
Kuna aina tatu ambazo zimeelezwa katika Mwanzo sura ya 3.
And you have a parallel passage in 1 John chapter 2, verse 16.
Na kuna hadithi katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16.
1 John 2:16,
Yohana wa kwanza 2:16.
where he talks about these three steps
Pale ambapo inazungumzia hatua tatu
to fall into temptation.
kwa kuingia kwenye majaribu.
The lust of flesh. The lust of flesh.
Kuweza kufanya kulingana na mwili,
It has been said that the woman see that the fruit was good to eat.
ya kwamba mwanamke aliona na macho ya kwamba matunda yalikuwa ya kupendeza,
The lust of the eyes.
kuweza kupoteza au kufuatilia yale ambayo ya macho,
So she sees it and she gets converted it.
ya kwamba aliona tunda nzuri na akaweza kuligeuza, na vile vile sehemu ya kufurahia maisha.
And the pride of life. These are the three steps the devil is still using until today
Ni hatua tatu ambazo shetani bado anatumia hadi leo kuweza kuhadaa familia, kuweza kuhadaa makanisa, kuweza kuhadaa vile vile mambo ya watu
to deceive families, deceive churches, to deceive movement, and close our eyes
na kufunga macho yetu
in order that we will not see the words of God, the commands of God.
ili tukose kuliona neno la Mungu na vile vile amri ya Mungu.
We need to open our eyes wide
Tunahitaji kufungua macho yetu wazi,
and do what God has called us to do.
tufanye kile ambacho Mungu ametuita tukifanye.
These are the interest areas for people.
Ndiyo sehemu ya muhimu kwa ajili ya watu
The lust of eye,
kuweza kufanya kulingana tu na macho ya kimwili, kuweza kupoteza au kufanya kulingana na tamaa za mwili, na vile vile mapenzi kwa ajili ya maisha.
the lust of flesh, and the pride of life. You will not be tempted where your interest is not.
Hautajaribiwa pale ambapo tamanio
Where you have your interest, you will be tempted according to your interest.
pale ambapo matumaini yako au jambo ambalo unahitaji lipo, hapo ndipo majaribu yako yatatoka.
So you need to resist it
Unafaa ukatae
and see beyond the temptation to see God and God's word.
na uone zaidi ya majaribu na kuona kule ambako Mungu anataka ufanye.
Calling us to build strong families,
Mungu anatuita tuweze kujenga familia ambazo ziko sawa sawa,
to build strong churches,
ili tuweze vile vile kujenga makanisa yenye nguvu,
and send those God has prepared, has called to go to other cultures.
kutuma wale ambao Mungu ameandaa na kuwaita waende wapeleke habari njema.
If we are not doing cross-cultural ministries, we are not obeying fully the word of God.
Iwapo hatufanyi kazi sana sana ya umisheni, kwa hivyo inaonekana hatutii neno la Mungu.
We need to go.
Tunahitaji kuenda
the remote parts of the world.
katika sehemu za ndani zaidi za ulimwengu.
If any village is still left without the good news,
Iwapo kuna kijiji chochote ambacho kimeachwa bila kufikiwa na habari njema ya Mungu,
our mandate to preach the gospel is still on us.
jukumu la kufanya au la kuhubiri habari njema bado liko pamoja nasi, Na wakati unayoyoma.
And time is running. We have no excuse.
Hatuna sababu.
Let's assume every one of us his responsibility and God's mission.
Kila mmoja wetu aanze kufanya jukumu lake na vile vile kufanya umisheni wa Mungu.
In this way we will be blessed and blessed more and more.
Tukifanya hivyo tutabarikiwa na tutabarikiwa zaidi na zaidi.
And we will bring all the crowd to the day of Jesus.
Na tutaleta watu wote waweze kumwamini Yesu.
And Revelation 7:9,
Na Ufunuo 7 mstari wa 9,
John observed this crowd who was gathered around the throne.
Yohana aliweza kuona umati wa watu ambao walikuwa wamejikusanyika pale kwenye kiti cha enzi,
And they are from every people,
na walikuwa wametoka katika ulimwengu mzima, kwa kila watu,
from every nation,
kutoka katika kila taifa, walitoka kwenye kila usemi,
every tongue, gathered around the throne of Jesus and his name.
Walikuwa wamejikusanya katika kiti cha enzi cha Yesu.
There are 17,000 nations in the world.
Kuna mataifa 17,000 kote ulimwenguni.
17,000 different ethnic groups.
Kuna aina au makabila 17,000 kote ulimwenguni.
You know, nation in the Bible is not our political countries. No.
Tukitaja mataifa kulingana na Biblia, sio taifa zetu ya kisiasa,
Nations in the Bible is the ethnic groups.
lakini mataifa kulingana na Biblia ni makundi au ni makabila za watu.
42% of this population of the world
Asilimia 42 ya wote ulimwenguni
are still UPG. They have never been taught
bado hawajafika kanisani,
by the gospel.
hawajafikiwa na Injili.
And this Congress, we took a commitment
Na kongamano ambalo mchungaji amekuwa nalo walifanya kujitolea,
challenging the families and the churches
wakizungumzia na kutia changamoto kanisa na familia,
so that to reduce this 42%, reduce the rate,
ili waweze kupunguza asilimia hii 42 hadi chini zaidi, Na inafaa ifanyike.
and the years to come. The years to come. So may God bless you so that you build strong families and strong church of mission.
Mungu awabariki ili mtajenga familia zenye nguvu na makanisa yenye nguvu yaweze kufanya umisheni.
To do it, everyone needs to assume his responsibility.
Ili kufanya hivyo, kila mmoja wetu lazima aanze kufanya jukumu lake.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.